Series na ndani ya studio zetu tuko naye Caroline Achieng ndani ya studio zetu. Caroline, good morning na karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante.
Tasongelea tu mic hapo Caro. Kwanza kabisa naona kuna alama hapa. Nini ili happen Caro?
Hii alama ilikuja tu, sikuzaliwa nayo lakini but ilikuja tu the year 1995.
Ilikuja tu. Oh, ilikuwa
Haikuniuma. Niliamka tu nikapata iko hivyo.
oh.
Imekuja ikakimbia ikasonga hivyo ikasimama.
Oh. Caroline, kwanza nafikiri tukufahamu Caroline ni anatoka wapi, amezaliwa wapi, ako na watoto wangapi? Tuanzie hapo.
Kwa majina naitwa Caroline Achieng Odhiambo. Odhiambo ni babangu. Mimi ni mzaliwa pale mahali naitwa Siaya. Na kwa wakati huu ninaishi hapa Nairobi Kibera.
Ah, nice.
Niko na watoto 6.
Watoto 6. Baba
Hata ni 7. Kwa hivyo siwezi toa huyo mwingine kwa hesabu, niko na watoto 7.
Watoto 7. Baba tofauti, baba mmoja.
Baba mmoja.
Baba mmoja.
Ndio.
So what is your story, Caroline?
Story yangu. Nikianza huwa nasema kitu ya kwanza nimefurahi, nimesikia mmeguza survivor. Ninajua mimi ni survivor, nashukuru Mungu kitu ya kwanza. Kwa sababu ameniwezeshea. Haikuwa rahisi sana. The year 2013
No.
nilipokuwa nikiwa na mzee wangu tunaishi. Na pia tumezaa hawa watoto tayari, ni mtoto mmoja wakati hiyo nikiwa na hii jambo, huyo mtoto alikuwa na wiki moja. Na wakati niseme maneno ilianza nikiwa na hiyo mimba, niko karibu kujifungua, nikajifungua kwa hiyo hali.
Mimba ya kwanza?
Hapana. Sasa mtoto wangu wa mwisho saa hii last born.
Aha.
Oh, tulipoishi na bwanangu. Oh, kuna mtoto wangu mkubwa first born, msichana, aligonjeka. Na akanieleza, mama, niko mgonjwa, nimekuwa nikisikia nikiwa ninasikia kiungulio kitu kama hiyo. Alafu ikawa nimeshikana kwa biashara. Wakati huo msichana alikuwa na miaka 17. Lakini kuna hospitali hapo karibu na mahali tunakaa. Nikamwambia enda hospitali uangaliwe, tujue shida ni nini. Aliporudi alienda akarudi, nikaona ile karatasi alikuwa ameandikiwa na akasema ilipatikana ako na ulcers. Na akapewa madawa za ya ulcers, Actol. Alipewa Actol. Akatumia hizo Actol. Wakati hiyo nilipokuwa nikimpanga, nilikuwa ninaenda biashara asubuhi, ninarudi jioni. Ili pia unajua maisha lazima iendelee.
Kweli.
Mzee wangu ni mtu alikuwa mtu wa jua kali wakati huo, hakukuwa wakati mwingine hana kazi. Kuna wakati ako nayo, kuna wakati mwingine anakosa. Mara nyingi alikuwa ni mtu wa kukosa kazi. Ama anangoja mpaka itwe na simu kwa nyumba. Sasa niliona kwa sababu tulikaa chini kama familia tukaongea, tukaona ni vizuri pia nisikae kwa nyumba, nitafute hata kama ni 50 tupate vile tunakula. Yeye akitafuta akipata kazi kidogo kidogo pia tunaweza pata njia ya kujenga nyumbani huko. Nilipoenda anza kuenda kazi hiyo ya kibarua yangu ya kawaida ya jua kali. Mzee wangu alianza kushika huyu mtoto wangu msichana
Wa huyu first born sasa.
Huyu first born. Na akalala naye.
No.
Akamgeuza bibi yake. Sasa unajua kuna wakati mwingine
Mko nyumba moja saa hizo?
Tuko nyumba moja.
Okay.
Hata mimi sina mafikirio kama hiyo. Tuko na amani. Tukitaka kuongea chochote ama kuna kitu tunataka kuongea, unaona kazi ni rahisi sana, mnakaa chini mnasuluhisha, mnasikizana. Kwa hivyo hata kama ni kazi yangu hiyo yenye nilikuwa nafanya kwa bidii, juu ninajua tunaongea, tunaelewana. Ninafanya nikijua pia ninashughulikia familia yangu. Kwa hivyo sikukuwa niko na tatizo yoyote katika ndani ya familia. Naweza kumbuka kuna wakati mwingine mama jirani alinieleza akaniambia Huyu mzee mwenye uko naye ni Mungu ndiye alikupatia, kwa sababu mnakaa na amani hata kuliko watu wengine. Na wakati huo ujue, wakati amani ilikuwa inaonekana nje, kulikuwa na kitu ndani, lakini hatujatambua.
Alright. Caroline, nataka uzuie hapo. Tukirudi nataka unieleze ya kwamba ulijuaje ya kwamba analala naye na ulipojua ya kwamba huyu mzee analala na mtoto wako, ulichukuliaje hili swala? Alafu kuna kitu umegusia ya kwamba uko na watoto 6 lakini ni 7. Huyu mwingine hata kama ni nini, lakini mbona ukasema hivyo? Nataka tuzungumzie hilo tukirudi. So Caro, ulipojua ya kwamba huyu mzee amegeuza mtoto wako, amekuwa ni mtu ambaye analala naye, amekuwa ni bibi yake, ni bibi yako, ni bibi yake, uli react vipi na ulijuaje? Na mbona umesema uko na watoto 6 na huyu mwingine pia wa 7 ni wako, ndio ukawajumlisha wote?
Okay, nitasema hivi. Kabla sijakwambia vile nilipogundua hiyo jambo. Ilifika wakati ama na ile changamoto ama na maisha ambayo nimepitia. Nilipata depression na pia nikabaki nikiwa wale watoto wangu wa 6 ndio tume survive nayo kwa hiyo hali katika hiyo maisha magumu. Tukiwa na mapito yote. Sasa unajua huyu ilipata kama huyu msichana wangu mkubwa, wakati maneno ilipotokea ikajulikana, yeye alitoroka. So wakati alipotoroka akajiondoa.
Oh, huyu msichana.
Hatuko na yeye hizo miaka zote. Sasa ilifika mahali roho yangu ikaanza kuchuja, nikaanza kuhesabu niko na watoto 6. Kwa sababu yeye mwenyewe pia hakukubali. Nilijua tu, lakini sasa ikafika mahali nikagundua, lakini hata yeye mwenyewe hakubali. Yule mzee alikuwa anamwambia usikubali, anamuongelesha, anamwambia usikubali, huyu si mama yako. Unajua huyu hata hajatosha kukuzaa. Ndio ni mtoto wangu, nilimzaa nikiwa mdogo ndio, lakini sasa alienda kumuingiza akili ile ajue mimi si mama yake na ni mtoto wangu mzazi ambayo nimemzaa. So ilifika mahali ile maisha na changamoto ambayo nilipitia kulingana na mzee wangu na mtoto wangu, ilifika mahali vile nilitenga mzee, nikarudi nikajaribu kutenga mtoto, nikaanza kuweka hesabu ya watoto 6. Na nilipo okoka nikampokea Yesu. Nikatambua ya kwamba huyu bado ni mtoto wangu, kwa sababu pia mahali bado wako hata kwa sasa hivi chochote kimpata pale bado ni mtoto wangu. Kwa hivyo nilimrudisha kwa hesabu, ingawa ambapo kwa saa hii ninamuita ni mtoto wangu. Hata kama hatuko na yeye.
Oh, yeye sasa unajua labda mahali alikoenda?
Baada ya miaka 7 alitafuta namba yangu akanitumia message, akaniambia pole kwa ile maneno ambayo ulipitia. Ninaomba msamaha. Alafu baadaye nikamfuatilia, akaniambia ako Nairobi, sehemu za Dandora huko. Ingawa sijaienda huko, lakini kuna msichana wangu fulani amewahi kufuatilia mpaka huko akaenda mahali yako.
Na mzee?
Mzee hatuna habari naye, tunamjua hako hajakufa. Yuko tu, sijui yuko Nairobi.
So ulipogundua ya kwamba mzee analala na mtoto na ni mtoto wake biologically, akatoroka naye.
Maneno ilipoanza kujulikana, nilipoanza kujua, haikuwa jambo rahisi kwa sababu nyumba ilikuwa na changamoto, hatulali, tuzime stima, hatuongeangi.
Yes.
Mtu akiwa kwa kiti, mwingine ako kwa kitanda, mwingine akiamka mnaamka wote juu juu, mwingine anataka kufanya nini. Sijasahau wakati huo kuna mama fulani alikuwa ameuliwa pale Kawangware juu ya 50 bob. Alafu ikafika mahali tumezozana, nikitambua, nikigundua hiyo jambo, ikafika mahali nimeamua nataka huyu mzee aniue. Labda kama hawezi kuniua, nimfanye kitu fulani asikie uchungu, ili kama ni kuniua niue. Ikafika wakati aliniambia, nilimwambia hata kupita kulingana na zile maneno ambayo umenitendea, wewe ni mtu tumekaa na wewe hata kwetu hujaienda. Akaniambia nitampigia magoti ndio aende kwetu.
Wow.
Niliposikia hivyo, kuna kisu ilikuwa hapo, kisu tu ya nyumba. Nilimdunga kwa mabega.
Oh.
Huyo mzee.
Kulingana na ile uchungu nilikuwa nayo, nilikuwa nataka nikimdunga asikie hiyo uchungu ili aniue.
Na ungemuua jamaa. Ungemuua Caroline jamaa.
Nilikuwa nataka yeye ndiye aniue. Lakini sasa ikawa tumezozana siku hiyo usiku kucha. Majirani wako tu, lakini sasa unajua kuna ile kuogofia. Hali yenye iko kwa jirani ni ile hali yenye hata unashindwa utaingia utasongaje. Alafu nikajipata bado tunaendelea tu hivyo hivyo. Alafu kesho yake alipigia ndugu yake fulani simu. Huyo ndugu yake hakujua ile maneno ambayo tunapitia ama ni nini litendeka. Akamwambia fulani, nitumie pesa shilingi 500 kama uko nayo. Niende hospitali, hii bega yangu ni uchungu, nilikutana na wezi na wakanidunga.
So ulimdunga hii kisu ikaingia kabisa?
Ilimgwara, haikuingia kabisa, lakini ilimgwara. Na I hope ilimgwara akasikia uchungu.
Una hope tu. Lakini unajua gender based violence, Caroline, we don't condone that. Hairuhusiwi kabisa. Either ni bwana amepiga bibi ama ni bibi amepiga bwana.
Unajua wakati nilipofanya hiyo, nilipata kama mimi mwenyewe nikiwa na mimba hivyo. Nikiuliza hii jambo nikitaka kujua, nimeshajua lakini nataka anielezee. Alinipiga, akaniingiza chini ya meza. Na akaninyonga pale. Yenye labda ingekuwa kuna jirani yangu fulani, ingekuwa labda hayuko karibu, ningekuwa nimeaga kitambo. Hapo nashukuru Mungu, huyo jamaa alikuwa ameenda safari na alirudi, alinisaidia kwa sababu hali yenye ilikuwa si rahisi sana majirani kuingia ndani. Akaingia akamtoa mkono kwa shingo yangu. So baada ya hapo niendelee.
Okay. Nataka tulipe madeni kidogo, we pay bills. Tukirudi utatueleza Caroline ya kwamba so haya yote yametokea. Bwana ameenda kwenye ameenda, labda anaweza kuwa anaishi na huyu binti. Inaweza kuwa ni uwezekano, ama binti alienda kivyake na yeye akaenda kivyake.
Hatujajua ukweli vizuri, kwa sababu hatuko karibu na Nao wote wawili.
Yeah. wote wawili. Yeah.
Hatuwezi jua siri yenye iko ndani sana. Baada hizo miaka zote, sasa hii inaelekea miaka 12. Hatuna habari sana, hatuwezi jua kuliendaje ama ikoaje mpaka sasa hivi.
Nataka turudi tuongelea kwamba okay, sasa amekuacha na hawa watoto wamebaki 6. Uko na hao 6, kazi yako ndo vile umetueleza Caroline ya kwamba ni kazi ya kuungaunga tu hapa na pale. Maisha alikuwaje? Na hii ndo ile time ambayo ulipata depression ama ilikuwaje? Dakika 10 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3. Caroline ndo Survivor Series wetu. Caroline. So umeachwa watoto 6 sasa.
Unajua hapo ndio depression ilianzia juu sikukuwa na kazi. Kabla hii jambo kutendeka, ile biashara iliharibika kwa sababu hatukukuwa na amani nyumbani. Sina wakati wa kuuza, labda nikienda kuuza narudisha change mingi. Ikasonga ikafika mahali sasa nimeanza maisha peke yangu na watoto, sina chochote, sina kazi, sina nini, kwa sababu huyu mzee wakati alipoanza sasa kutoka, ilifika mahali hatuwezi kaa. Nikamwambia ni vizuri sasa atoke, at least hata kama ni kifo nikufe juu ya shida, lakini atoke tu, hatuwezi kaa na yeye sasa. Akatoka akauza kila kitu kwa nyumba, tukabaki hivyo, ndiye akatoka. Alituacha kama tuko hivyo bure hivyo.
Akawacha hapo hapo.
Alituacha tu hapo hapo, tulibaki hivyo. Lakini aliuza kila kitu akaenda.
Na akiuza vitu, Akiuza vitu mlikuwa hapo hapo tu?
Tulikuwa hapo hapo tu, hata ninakaa hapo mpaka sasa hivi.
Okay.
Sasa wakati nilipotaka kujua ama nikitaka kugundua hii maneno, nilirudi nyuma nikaanza kukua, nikarudi mpole tu. Sasa nikamwambia unajua hizi nyumba zote ziko na siri. Na ni vizuri tu niambie ukweli, alafu tujue hii shida tutasaidiana aje ama tutafunika aje, kwa sababu nyumba zote ziko na siri zao. Alafu akakubali, akaniambia hiyo kitendo alitenda ni ukweli, lakini sasa ni shetani labda ilimuingilia, hata yeye hajui ni kwa nini alitenda hivyo.
Kwa hivyo nimsamehe tu, hiyo maneno iishe.
Ukamsamea.
Unajua wakati alikuwa anasema hivyo, tayari tumeshakorofishana, tumeshagombana, hali si hali.
Ushamdunga kisu.
Alafu hayo yote tumeshafanya, lakini hataki kutoka, anataka tuishi naye. So kando na hiyo, unajua ile depression nilipata kulingana na vile labda nilijali nyumba yangu ama familia yangu, ama ile heshima nilimpatia kama bwana wangu, sikutaka tena niishi na yeye ama nijifunike na yeye blanketi tena kama bwana wangu katika maisha yangu. Niliona ni ngumu sana. Nikipeana example kama kwa wanaume, hebu kumbuka ama fikiria. Uko na mwanamke, uko na bibi yako. Alafu huyu bibi yako unamheshimu, unampenda tu, ni bwana yako, ni bibi yako ndio. Hujai muonyesha madharau. Unaheshima ukijua uko ndani ya ndoa. Alafu unapata labda tena hata example tu uko na mtoto ambaye labda ulizalisha msichana fulani akarudisha hapa kwa nyumba. Then unapata huyu bibi yako anachukua huyu mtoto wako kijana, anafanya naye mapenzi. Hebu fikiria kama ni wewe kama mwanaume, je, utaendelea kukaa na huyu mwanamke? Utaendelea kuishi na yeye?
Haiwezi.
Utaishi na yeye aje? Hebu niambie. Sasa kuna vitu zingine wakati mwingine sisi wamama tunapitia, na tukipitia ni vizuri pia wanaume muangalie mali zingine, uangalie kama ni yako imekuja ikakupata hivyo, itakuwaje?
Utafanyaje?
Naelewa wakati ilipotendeka, labda kuna wale walinipinga, siwezi sapotiwa na watu wote. Juu maneno kitokea changamoto ziko. Na kumbuka mimi ningekuwa mimi ni dada yako ama ni wewe ulitendewa kitendo kama hiyo, ingekuwa kazi, ingekuwa aje? Kwa sababu nilipogundua hii maneno, huyu mtoto alipelekwa mpaka hospitali. Huyu mwanaume aliniambia anampeleka Kijabe pale hospitali ya Kijabe. Wakati hiyo anatoka na huyu mtoto anaenda kutafuta pale Naivasha. Na tunakaa chini kama kwanza kama familia tunaongea. Tunaona sisi wote hatuwezi enda hospitali juu mtoto ni mgonjwa. Juu ninatafuta pale ili tupate vile tunaishi, tunakula, watoto pia wanaenda shule, tuko na wao. Ni vizuri yeye mwenye wakati huo ana jua kali akasema hii kazi niwachie, nishughulikie mtoto aende hospitali atibiwe ili tujue shida huu mtoto yenye anasema ni ulcers ni nini. Alipompeleka pale akitoka akisema naenda Kijabe, hakwenda Kijabe, walikuwa naenda Naivasha, lakini akirudi ananiambia wametoka Kijabe.
Wanaenda Naivasha kufanya?
Kutafuta mahali pa kutoa mimba, mimba iko. Lakini wakati anapoenda pale akitoka anasema naenda Kijabe. Alipata daktari akampima, daktari akasema mtoto ako na growth na hiyo growth inataka kuwa kansa na iko side moja huku. So mtoto pia akampanga vizuri, akirudi nikimuongelesha kama mtoto wangu, ananiambia hii side yangu, side yangu moja ndio inaniuma, na ikiniuma sana huwa anasikia kama ni ngumu inafura. Kumbe ananidanganya ni mimba, wanatafuta mahali pa kutoa. Walifanya juu chini wakapata. Madawa zikikuja kwa nyumba ninampea kwa sababu najua ni mtoto wangu ni mgonjwa. Kumbe ni madawa za kutoa mimba ili ameze hiyo mimba itoke. Wakati mwingine tuko na mzee, inashindikana, anapiga simu, anapigia yule daktari, anamwambia daktari, daktari leo hatujalala. Huyu mtoto amegonjeka, imeshindikana mpaka hatujalala leo. Niko nimekaa, ninaelewa ni daktari. Ninajua ni sawa. Daktari ndio huyu anaongea na yeye, anamwambia kama imeshindikana mrudishe. Anamchukua anamrudisha huko. Akienda anashughulikiwa anarudi. Ilifika mahali hii mimba ikitaka kutoka, ilitoka tu kwa nyumba hapa kama mimi siko. Niko jua kali huko mahali ninaenda kazi ili watu wasilale njaa. Mzee wangu hana kazi, yako kwa nyumba, ni mtu wa jua kali. Kwa hivyo siwezi kaa kwa nyumba na hiyo hali, tunataka pia maisha isonge. Hii mimba ilipotoka akachukua na paper bag yeye mwenyewe akaweka, akaenda na akaenda akatupa. Na ujue hizi maneno baadaye ndio kidogo kidogo nikarudi nikaanza kuzigundua, ndio ilileta ile tension yenye sasa tulikuwa nayo. Hii tension ilikuja kwa sababu ya hizi. Kitu ya kwanza niligundua alinidanganya muda mrefu sana. Sana sana sana, na wakati alipokuwa akinidanganya tulikuwa tunakaa kwa meza tunaongea kama familia ambayo wanasikizana. Unanipata? Kwa hivyo nilipogundua nikaona kumbe huyu mtu kwa maneno mengi sana nimegundua amenidanganya maneno mengi sana sana sana. Na hata nikakumbuka kuna wakati fulani nyumba yetu ilichimbwa na nyuma ya nyumba Na wakati huo msichana alikuwa anaandika pale ikikaribiana na hapo mahali penye alikuwa analala, na hapo ndio tulipata ni kama kuna mtu huwa anachimba. Wakati anarudi late hours, kumaanisha ni yeye alikuwa ameangalia njia ya kuchimba hapo, ya kushikanga huyu msichana kumguza, amfungulie mlango kisiri kabla sijajua, na ilishindikana. So mtu kama huyu, wakati niligundua maneno kama hizo, haikuwa jambo rahisi, ilikuwa ngumu sana. Na hata kando na hiyo, bado aliendelea kuongelesha msichana ili asikubali hizi maneno. Akachukua msichana akabeba, akampelekea kijana fulani, sijui alikuwa boyfriend ya huyu msichana, ili msichana aende akae pale, aishi na yeye, ili sasa hii uhusiano yetu ama ndoa isiharibike, amtoe ampeleke kwa mwanaume mwingine aolewe. Sasa nikashindwa, wewe baba mzazi unawezaje chukua mtoto wako msichana unampelekea mwanaume aende aolewe pale? Hapo ndio nilikuwa nimeuliza, nikapigwa vibaya sana, nikapigwa kupigwa vibaya sana. So ikafika mahali nikaona nitakufa. Hii maneno sijaambia mtu yoyote, niko na depression, nikilala kwa kitanda silali, ninaona ninakaa kwa kitanda mpaka saa 7 mchana sijashuka chini. Na ikafika mahali nikaona nitakufa kwa nyumba, na hii maneno nikinyamaza nayo haitanipeleka vizuri. Nikaongea, nikaamua nikaongea.
Yeah.
Nikapeleka kwa mama kijiji. Sasa ikaenda kwa kijiji, ikajulikana kuna jambo fulani hivyo. Na wakati nilipoongea tayari msichana alishatorosha akatoka, akaenda akampangishia nyumba mahali. Sasa kuna mtu akaniletea ripoti, unajua hata kama unaongea msichana wako amepangiwa nyumba na babake mahali fulani. Alafu hapo ndio sasa hii maneno ikaanza kuenea, lakini tayari nimepiga ripoti kwa chief, nimepiga ripoti kwa mama wa kijiji, wakaanza kufuatilia kufuatiliwa. Mzee akakuja akachukuliwa nyumbani pale, akapelekwa kwa chief, tukaambiwa kesho asubuhi tunatakana kwa chief, tukaenda kwa chief.
Okay.
Kufika pale kwa chief pale DC, akaulizwa mahali msichana ako, lakini already tayari kuna namba yenye walishapata yenye anaongeanga nayo na huyu msichana.
Okay.
Wakamfuatilia msichana, akapigiwa simu akaambiwa kuje DC, akasema mahali yako ako kazi kule Ngong, lakini ajui njia ya kurudi mpaka huku DC. Ajui vile atarudi. Wale polisi wakafuatilia wakamwambia basi tupatie namba ya mdozi wako, hata tukipata pesa tukutumie wakati wote ukuje hapa DC tusuluhishe hii maneno ya wazazi wako.
Okay.
Alipeana namba ya mdozi wake. Mdozi akafuatiliwa sasa, mwenye alikuwa mahali alikuwa amepelekwa kazi. Mdozi akasema nani tu Atieno tuko naye, na hata ni juzi ametoka nyumbani, ako na siku 2. Wakati hiyo maneno ilikuwa inaenda kwa kelele sana kwa kijiji, kuna mtu amepangishia msichana wake nyumba mahali inaitwa Makina. So alimtoa pale akamkimbiza akamrudisha kazi. Kumbe wakati alipompeleka kazi akafanya mwezi moja pale, alimuombea ruhusa, akaambia huyo mdozi patia Atieno pesa yake ili tuende na yeye nyumbani kwa sababu mamake amekufa nyumbani, tunaenda matanga. Na akaambia mdozi huyu Atieno ni mtoto wa dadake, ambapo wakati hiyo mimi nilikuwa dadake na huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa dadake. Akapewa pesa akaleta, wakakula pale mahali alikuwa amempangishia nyumba, hapo ndiye alikula hiyo pesa.
Alright, nataka tumpishe Sam Amani atuletee habari za sasa, alafu tutakaporudi tamalizia kwamba je, mlipatana ama mkupatana, na saizi unaishi wapi?
So,
Umeniambia ni Kibera. Na unajihusisha na nini? Ndani ya Survivor Series tuko naye Caroline Achieng. What a story. Caroline, so baada ya kufuata hizi processes zote na mkajua mtoto mahali aliko, ama kulingana na yeye vile alivyosema yuko, alikuja nyumbani au iliendaje baada ya kufuatilia hizi processes zote?
Hakukuja. Ilikuwa inafaa tukutane na yeye pale kwa chief. Hakukuja, ilienda hivyo. Siku hiyo ikafika mahali ikapita kitu kama siku 4. Ndio akatoka akakuja, lakini chief mwenyewe sasa akasema hii kesi ni mzito, haizi tatua. Labda itatuliwe na wengine. Sasa ikafika mahali tena tukagundua Mama wa kijiji ambaye nilienda kwake akasema inaonekana huyu chief alishapewa kitu. Kwa sababu analenga hii kesi, anasema hii kesi hata hataki kuguzia juu atatatua aje.
Oh. Mhm.
Wakati msichana alikuja, baba hakukuja.
Mhm.
Hatukukutana wote.
Yeah.
Ikakuwa usiku tukangoja baba yuko, chifu yeye mwenyewe akanichukua akaniwacha na polisi fulani na msichana.
Mhm.
Ikashindikana, ikafika mahali kuna polisi pia mwingine akaniambia, mama, chukua tu mtoto urudi nyumbani.
All right.
Tayari nilikuwa na mtoto wa wiki.
Mhm.
Kwa sababu hii kesi mahali iko, ingekuwa msichana wako amekubali hii issue ingekuwa kazi rahisi.
Mm. Yeah.
Unaona wameshikana.
Mm. Mm.
Wakati niliporudi nyumbani hapo sasa ndio mzee alikuwa anarudi kitu saa 7, saa 8 usiku ndio anakuja.
Mhm. Mm.
Ikafika mahali nikamwambia sasa ni vizuri tu uende uchukue vitu zako uende.
Mhm. Yeah.
Lakini nilikuwa nikimkumbusha asubuhi juu niliona usiku atakuja kuniua.
Mm.
Alafu ikasonga hivyo hivyo, akaanza kutoa vitu zake kidogo kidogo.
Mm. Mhm.
Manguo zenye watu walimjua nayo sana aliacha, akachukua zile zenye watu wamjuangi nayo sana sana.
Mhm. Mm. Mm. Akaenda.
Katoa vitu, akauza, akahamisha vitu, akatoka, akatuacha hivyo.
Mm.
Kaenda na vitu zote.
Ukaanza maisha tena upya.
Tukaanza maisha upya na watoto wangu.
Mm.
Haikuwa rahisi, mahali tuliwachwa ilikuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Tulikaa giza, tuliwachwa kwa giza.
Yeah, lakini sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa hivi sijasimama.
Mm. Mm.
Sijasimama kwa sababu najua maisha ya watoto 6 Nairobi na una kazi sio rahisi.
Mm. Mhm.
Kazi yangu ni kufua.
Mm.
Nikiitwa kufua, sio mahali ninaenda kila siku wakati wote.
Mm.
Sasa na niko na watoto, watoto inastahili waende shule wasome.
Mm.
Hiyo ni changamoto sana kwa sababu huyo akikuja anasema mama mwalimu, mama mwalimu, kwa sababu mwalimu lazima pia atumane.
Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo hata kwa saa hii nikiongea, kuna ule mtoto wangu hajafanya mtihani.
Mm.
Imeshindikana kwa sababu ya fedha yenye inatakikana.
Alright.
Na pia kuna wale wanaenda shule lakini siwezi ona report form zao kabisa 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 kwa hizo miaka zote.
Sababu hujalipa karo.
Juu sijalipa ile tuition yenye natakikana.
Yeah. Mm.
Imekuwa changamoto sana, wakati mwingine hata mavazi, hata hii tuktuk tu ya mguu ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Kwa mahali tuliishi katika ile nyumba ambayo tuliachwa, huko tulitolewa, mwenye nyumba alitutoa.
Mm. Mm.
Na tukapata mahali ni nyumba ilikuwa imeachwa tu, tukajizuia hapo ndio tuko, lakini ni mahali hata kwa sasa hivi vile mvua inanyesha hivi, ukikuja kwetu huwezi kaa, huwezi pata mahali pa kukaa mvua ikinyesha.
Mhm. Mm. Mhm.
Kama ni usiku tunaamka tunakaa kwa sababu hailaliki.
Mm.
Hailaliki kabisa. Ni nyumba ambayo tutapanga ndoo na kadhalika.
Yeah.
Sasa nikisema kulingana na kufua pia, wakati mara nyingi sahii unaweza pata naweza enda kufua labda hata siku moja kwa wiki.
Mm.
Maisha ni magumu kwangu sana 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 sana, si rahisi. Sasa hata nilitamani ningekuwa na uwezo nitafuta hata biashara nifanye ya mboga, nyanya na hizo vitu ndogo ndogo, lakini bado sijafanikiwa hata kidogo.
Mm. Right. So msikilizaji, hiyo ni imekuwa ni story ya Caroline Achieng. Tumai umeisikia, na hivi sasa nasema hata nikapata biashara ya kuuza nyanya, mboga, nitafanya tu. So kama kuna mtu pale nje, kuna nafasi hiyo, ngependa labda mtu ambaye angekuuzia mahali au unaweza kuchip in kwa njia moja au nyingine, Caroline Achieng yuko hapo. Unaweza kuwapatia nambari ya simu, Caro?
Nambari yangu ya simu ni 0705
Yeah. 0705 73 55
73 55 07.
07
05
0705 73 55 07.
73 55 07.
Tairudia tena 07
0705 73 55 07.
0705 73 55 07. Very sad story. Pole sana Caro kwa yale ambayo yamekusibu, na natumai Kama kuna mtu pale nje ako na nafasi ya kazi anaweza ku reach out.
Nashukuru. Ndiyo.
Kama kuna mtu pia angependa kusaidia kwa njia moja au nyingine, hiyo ndo nambari ya Karo. Asante sana Karo kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo kwenye Survivor Series.
Asante. Asante.
And pole sana, zidi kushikilia Mwenyezi Mungu.
Asante.
Umeokoka sio?
Nimeokoka tena. Mimi ni mama wa kanisa pale.
All right. Nice.
Nashukuru Mungu.
Asante sana Karo. Asante kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu asubuhi.
Kenye niligundua,
Yes.
unajua hapo awali nilikuwa nikiwaza mama akifiwa na bwana ataishi aje. Lakini niligundua baadaye kumbe ni Mungu ndio anaweza. Utaishi tu hata kama umeachwa aje, hata kama ni ngumu hiyo kuishi utaishi.
Amen.
Mungu atakuwa tu na wewe, utaishi.
Amen.
Ingekuwa ni kifo ya mateso, labda mimi ningekuwa nimesaulika kitambo sana. Nashukuru Mungu.
Amen. Caroline Achieng amekuwa nasi ndani ya Survivor Series.